Masumbuko na huzuni tele, mwishowe mavumbini tulale tena. Maisha ya dunia hii yapita upesi kama upepo, ni ya masumbuko na huzuni tele, mwishowe mavumbini tulale tena. Bwana, naomba nifungulie fahamu zangu, ili niweze hesabu siku zangu, nilalapo nilale na matumaini. Ujapo kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwa watakao kulaki kule mbinguni. Bwana, naomba nifungulie fahamu zangu, ili niweze hesabu siku zangu, nilalapo nilale na matumaini. Ujapo kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwa watakao kulaki kule mbinguni. Hapa siyo petu, safiri na yote yanapita. Tafuta ufalme wa mbingu, maisha ya milele kungali nafasi. Hapa siyo petu, safiri na yote yanapita. Tafuta ufalme wa mbingu, maisha ya milele kungali nafasi. Machozi tutapanguzwa kwa furaha na wapendwa wetu. Machozi tutapanguzwa kwa furaha na wapendwa wetu. Bwana, naomba nifungulie fahamu zangu, ili niweze hesabu siku zangu, nilalapo nilale na matumaini. Ujapo kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwa watakao kulaki kule mbinguni. Bwana, naomba nifungulie fahamu zangu, ili niweze hesabu siku zangu, nilalapo nilale na matumaini. Ujapo kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwa watakao kulaki kule mbinguni. Bwana, naomba nifungulie fahamu zangu, ili niweze hesabu siku zangu, nilalapo nilale na matumaini. Ujapo kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwa watakao kulaki kule mbinguni. Bwana, naomba nifungulie fahamu zangu, ili niweze hesabu siku zangu, nilalapo nilale na matumaini. Ujapo kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwa watakao kulaki kule mbinguni. Nani huyu anayekuhukumu kama si Mungu? Mwanadamu hana uwezo kuhukumu mwenzake. Toa boriti jicho lako, ndipo utazame kibanzi kwenye jicho la mwenzako. Acha Mungu ahukumu. Nani huyu anayekuhukumu kama si Mungu? Mwanadamu hana uwezo kuhukumu mwenzake. Toa boriti jicho lako, ndipo utazame kibanzi kwenye jicho la mwenzako. Acha Mungu ahukumu. Iwapo mwenzako amekukosea, mrekebishe kwa upole, Mwenzako amekukosea, mrekebishe kwa upole. Hukumu mwachie Mungu. Siku atakaporudi, kila moja na matendo yake. Wanadamu, kazi yetu kumwabudu Mungu. Mambo ya masengenyo, kuwasema sema wenzetu, tuyaache, tuyaache kabisa, yanaumiza tena yatutenganisha naye Mungu. Wanadamu, kazi yetu kumwabudu Mungu. Mambo ya masengenyo, kuwasema sema wenzetu, tuyaache, tuyaache kabisa, yanaumiza tena yatutenganisha naye Mungu. Iwapo mwenzako amekukosea, mrekebishe kwa upole. Hukumu mwachie Mungu. Siku atakaporudi, kila moja na matendo yake. Iwapo mwenzako amekukosea, mrekebishe kwa upole. Hukumu mwachie Mungu. Siku atakaporudi, kila moja na matendo yake.
Walifunga safari kwenda Galilaya, Mwokozi Yesu na wanafunzi wake. Na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa, aha, wakatweka matanga, aha. Mle chomboni alimolala Yesu, tufani kashuka ziwani. Chombo kikajaa maji, wakawa hatarini, kikasukwasukwa, wakajawa hofu, wakamwamsha Mwokozi Yesu, tunaangamia. Yumo, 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 yumo Mwokozi yumo chomboni. He, he, he. Amka sasa Bwana, okoa maisha yetu, tunaangamia. Wimbi la tumeza, chombo chazama baharini. Yesu kainuka, kaikemea tufani, pepo katulia. Yumo, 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 yumo Mwokozi yumo chomboni. He, he, he. Amka sasa Bwana, okoa maisha yetu, tunaangamia. Wimbi la tumeza, chombo chazama baharini. Yesu kainuka, kaikemea tufani, pepo katulia.
0700 55 77 74. DJ Infinite.
Nafsi yangu imezimia ndani yangu, lakini wimbo wa Bwana utakuwa nami. Maporomoko ya maji usiku mchana, Bwana utaagiza fadhili zako. Hata maadui wanaponiandama, bado utakuwa ngao yangu. Na kutumaini Mwokozi wangu, wewe tegemeo langu. Yumo, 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 yumo Mwokozi yumo chomboni. He, he, he. Amka sasa Bwana, okoa maisha yetu, tunaangamia. Wimbi la tumeza, chombo chazama baharini. Yesu kainuka, kaikemea tufani, pepo katulia.
Yakobo alipofika kwa Labani, akaulizwa mshahara wake utakuwa nini akimtumikia.
Mungu na jina lake litukuzwe. Mara ngapi tumepuuza mibaraka, hata ombi letu likijibiwa, bado twalalama chaguo lake Mungu. Yakobo alimdharau Lea, Bwana Mungu naye akafungua tumbo lake, bali chaguo lake Yakobo Raheli angeweza zaa. Mara ngapi tumepuuza mibaraka, hata ombi letu likijibiwa, bado twalalama chaguo lake Mungu. Yakobo alimdharau Lea, Bwana Mungu naye akafungua tumbo lake, bali chaguo lake Yakobo Raheli angeweza zaa. Wakati mwingine Bwana Mungu hutubadilishia mikono, ni vyema kukubali matokeo, kwani chaguo lake ndiyo bora zaidi. Na tujifunze kuheshimu Mungu na jina lake litukuzwe. Wakati mwingine Bwana Mungu hutubadilishia mikono, ni vyema kukubali matokeo, kwani chaguo lake ndiyo bora zaidi. Na tujifunze kuheshimu Mungu na jina lake litukuzwe. Wakati mwingine Bwana Mungu hutubadilishia mikono, ni vyema kukubali matokeo. Njoni mkamuone aliyeniambia siri zangu, hata kabla sijajieleza kwake, awape maji ya uzima. Njoni mkamuone aliyeniambia siri zangu, hata kabla sijajieleza kwake, awape maji ya uzima. Yule atakaye kunywa maji yake ya uzima milele, yatakuwa chemchemi ya uzima yakibubujikia ndani yake. Yule atakaye kunywa maji yake ya uzima milele, yatakuwa chemchemi ya uzima yakibubujikia ndani yake. Mara akaja na kuketi kando yangu kwa ujasiri akanena nami, lakini mimi nikawa ninatamani awe mume wangu wa saba. Mnavyonijua kwa uzinifu wangu, nikafikiri nimebarikiwa na mwanamume mtanashati aliyeumbwa akaumbika. Lakini kumbe mwanamume huyu ni mkombozi wa dunia. Lakini kumbe mwanamume huyu ni mkombozi wa dunia. Mara akaja na kuketi kando yangu kwa ujasiri akanena nami, lakini mimi nikawa ninatamani awe mume wangu wa saba. Mnavyonijua kwa uzinifu wangu, nikafikiri nimebarikiwa na mwanamume mtanashati aliyeumbwa akaumbika. Lakini
Kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi tukiwa
Vinubi vyetu, ingawa waliotushika walihitaji nyimbo za Zayuni. Kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi tukiwa mateka, na tukalia tulipokumbuka Zayuni. Katika miti iliyo kati yake tulivitunika vinubi vyetu, ingawa waliotushika walihitaji nyimbo za Zayuni. Kamwe hatungeweza kuimba wimbo wa Mungu tena wa washindi katika nchi ya ugeni kwa wasiomjua Mungu. Kamwe hatungeweza kuimba wimbo wa Mungu tena wa washindi katika nchi ya ugeni kwa wasiomjua Mungu.
DJ Infinite.
Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, alikuwa na mali nyingi, pia na watoto wengi. Lakini alikuwa mgonjwa kwa siku nyingi. Lakini yule Ayubu hakumwacha Mungu. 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 Lakini Ayubu mtu wa Mungu alizidi kuomba sana, alijua kwamba Mungu yu hai, atajibu ombi lake. Lakini Ayubu mtu wa Mungu alizidi kuomba sana, alijua kwamba Mungu yu hai, atajibu ombi lake. Ayubu alikuwa mtumishi wake Mungu, watoto wake walikufa, pia na wanyama wote. Mkewe akamwambia, "Mtusi Mungu wako, ili na wewe ukafe bila kuteseka. Ili na wewe ukafe bila kuteseka. Ili na wewe ukafe bila kuteseka. Ili na wewe ukafe bila kuteseka." Ayubu akajibu akasema, "Ewe mwanamke mpumbavu, nitawezaje kumtusi Mungu? Jina lake lihimidiwe." Ayubu akajibu akasema, "Ewe mwanamke mpumbavu, nitawezaje kumtusi Mungu? Jina lake lihimidiwe." Naona kundi kubwa wakiwa na mavazi meupe sana, Na Mungu, wameshinda ya dunia. Mikononi mwao matawi ya mitende, vinywani wimbo wa washindi. Hakuna doa la dhambi lililopatikana kwao. Naona kundi kubwa wakiwa na mavazi meupe sana, wameokolewa na Mungu, wameshinda ya dunia. Mikononi mwao matawi ya mitende, vinywani wimbo wa washindi. Hakuna doa la dhambi lililopatikana kwao. Mbinguni waliingia kwa utaratibu makaoni mwa Mungu, furaha tele vichwani, taji zao zitang'aa mbinguni. Wakatazama wakashangaa, mwalimu wa nyimbo akiongoza njia. Mbinguni waliingia kwa utaratibu makaoni mwa Mungu, furaha tele vichwani, taji zao zitang'aa mbinguni. Wakatazama wakashangaa, mwalimu wa nyimbo akiongoza njia. Nasikia sauti ya watakatifu wamwimbia Bwana mbele ya kiti cha enzi, kweli wanaimba wimbo mpya. Hapana mtu aliyeweza kujifunza wimbo ule wa washindi, bali walionunuliwa kwa damu ya mwana-kondoo. Nasikia sauti ya watakatifu wamwimbia Bwana mbele ya kiti cha enzi, kweli wanaimba wimbo mpya. Hapana mtu aliyeweza kujifunza wimbo ule wa washindi, bali walionunuliwa kwa damu ya mwana-kondoo. Mbinguni waliingia kwa utaratibu makaoni mwa Mungu, furaha tele vichwani, taji zao zitang'aa mbinguni. Wakatazama wakashangaa, mwalimu wa nyimbo akiongoza njia. Mbinguni waliingia kwa utaratibu makaoni mwa Mungu, furaha.
Nipe mali yangu Baba, nipe, nipe, nipe mali yangu, mimi naomba kuondoka. Nipe mali yangu Baba, nipe, nipe, nipe mali yangu, mimi naomba kuondoka.
Naomba mali yangu yote niondoke.
Kisha baba yake akampa mali yake yote, yule kijana akaondoka akaenda zake.
Mwana yule mdogo kamwambia baba, naomba mali yangu yote niondoke.
Kisha baba yake akampa mali yake yote, yule kijana akaondoka akaenda zake. Nipe,
nipe mali yangu, mimi
Mwana-Kondoo, nuru hapana giza pale, watakatifu hawatahitaji nuru tena. Mchana hauishi mjini mzuri, kifo hapana pale, tutaishi milele na furaha tutaipata milele. Nina tamanio la kuingia mbinguni, mji mzuri, mji mwema, mahali ambapo hapana shida, ni kusifu milele. Yesu atakuwa kiongozi wa kwaya kuu ya mbinguni, tutaimba kila siku milele milele. Nina tamanio la kuingia mbinguni, mji mzuri, mji mwema, mahali ambapo hapana shida, ni kusifu milele. Yesu atakuwa kiongozi wa kwaya kuu ya mbinguni, tutaimba kila siku milele milele. Tutauimba wimbo mpya wa Musa na Mwana-Kondoo, wimbo ambao haujaimbwa tangu dunia kuwekwa misingi yake. Washindi wa dhambi tuliozishinda dhiki za dunia, tutashiriki wimbo huo tukiongozwa na Yesu mkombozi wetu. Tutauimba wimbo mpya wa Musa na Mwana-Kondoo, wimbo ambao haujaimbwa tangu dunia kuwekwa misingi yake. Washindi wa dhambi tuliozishinda dhiki za dunia, tutashiriki wimbo huo tukiongozwa na Yesu mkombozi wetu. Ufunuo wake Yohana watueleza kuja kwake Bwana. Alionyeshwa mambo mengi juu ya kurudi kwa mwana wa Mungu. Ufunuo wake Yohana watueleza kuja kwake Bwana. Alionyeshwa mambo mengi juu ya kurudi kwa mwana wa Mungu. Alionyeshwa mambo mengi juu ya kurudi kwa mwana wa Mungu. Ufunuo wake Yohana watueleza kuja kwake Bwana. Alionyeshwa mambo mengi juu ya kurudi kwa mwana wa Mungu. Ufunuo wake Yohana watueleza kuja kwake Bwana. Alionyeshwa mambo mengi juu ya kurudi kwa mwana wa Mungu. Alionyeshwa mambo mengi juu ya kurudi kwa mwana wa Mungu. Kwanza alipelekwa katika kisiwa cha Patmo ili
Nitaazimuje kuondoka palipo baraka, eti kisa kumekuja ukame? Nimekwisha kuelewa Bethlehemu nilipo ni ghala la chakula tele tele. Tetesi za utele wa chakula kule Moabu zanijaribisha kuondoka. Kufuata baraka za muda tu, ushawishi huo nitaushinda, nisalie nyumbani, nisubirie nyumbani mwako Bwana. E Bwana unikumbuke. Nitaazimuje kuondoka palipo baraka, eti kisa kumekuja ukame? Nimekwisha kuelewa Bethlehemu nilipo ni ghala la chakula tele tele. Tetesi za utele wa chakula kule Moabu zanijaribisha kuondoka. Kufuata baraka za muda tu, ushawishi huo nitaushinda, nisalie nyumbani, nisubirie nyumbani mwako Bwana. E Bwana unikumbuke. Moabu jala taka yanivuta nikaende, mvuto na vinono vyake, kama vinono wavutiwavyo na mwanga. Bwana nifundishe kukusubiri, kuwa muda mchache wa ukavu ni ufunguo wa masika ya baraka zako. Nisubirishe Bethlehemu nikazione baraka zako Bwana zikija. Moabu jala taka yanivuta nikaende, mvuto na vinono vyake, kama vinono wavutiwavyo na mwanga. Bwana nifundishe kukusubiri, kuwa muda mchache wa ukavu ni ufunguo wa masika ya baraka zako. Nisubirishe Bethlehemu nikazione baraka zako Bwana zikija. Waliondoka Bethlehemu na familia yote, akarudi mmoja tu Naomi. Kwa machungu katambua yupo Mungu mbinguni anayesimama wakati wa shida. Nawe ufahamu hili na azimu moyoni kusalia na watu wa Bwana. Kitambo Bwana atashuka tu na furushi la baraka zetu, subiri ajipe sifa. Nawe tainua sauti kuimba, asante nimekumbukwa. Waliondoka Bethlehemu na familia yote, akarudi mmoja tu Naomi. Kwa machungu katambua yupo Mungu mbinguni anayesimama wakati wa shida. Nawe ufahamu hili na azimu moyoni kusalia na watu wa Bwana. Kitambo Bwana atashuka tu na furushi la baraka zetu, subiri ajipe sifa. Nawe tainua sauti kuimba, asante nimekumbukwa. Moabu jala taka yanivuta nikaende, mvuto na vinono vyake, kama vinono wavutiwavyo na mwanga. Bwana nifundishe kukusubiri, kuwa muda mchache wa ukavu ni ufunguo wa masika ya baraka zako. Nisubirishe Bethlehemu nikazione baraka zako Bwana zikija. Moabu jala taka yanivuta nikaende, mvuto na vinono vyake, kama vinono wavutiwavyo na mwanga. Bwana nifundishe kukusubiri.
Walivuka bahari Waisraeli toka Misri, walivuka wakapita, jina la Bwana lipate sifa. Nasi leo wenzangu, tutavuka bahari, tutavuka, tutapita, jina la Yesu lipate sifa. Walivuka bahari Waisraeli toka Misri, walivuka wakapita, jina la Bwana lipate sifa. Nasi leo wenzangu, tutavuka bahari, tutavuka, tutapita, Jina la Yesu lipate sifa.
Wamefika jangwani wakaona mengi, lakini Muumba Mwenyezi kawaongoza salama. Jeshi la Farao kawafuata kwa upesi,
lakini kwa jina la Yesu wakavuka salama.
Wamefika jangwani wakaona mengi, lakini Muumba Mwenyezi kawaongoza salama. Jeshi la Farao kawafuata kwa upesi,
lakini kwa jina la Yesu wakavuka salama.
Walivuka bahari Waisraeli toka Misri, walivuka wakapita, jina la Bwana lipate sifa. Nasi leo wenzangu, tutavuka bahari, tutavuka, tutapita, jina la Yesu lipate sifa. Walivuka bahari Waisraeli toka Misri, walivuka wakapita, jina la Bwana lipate sifa. Nasi leo wenzangu, tutavuka bahari, tutavuka, tutapita, jina la Yesu lipate sifa.
Jamani, wenye nguvu waseme nini? Maana neema ya Bwana bado ipo. Watoke watangaze habari, maana Bwana yu mlangoni. Jamani, wenye nguvu waseme nini? Maana neema ya Bwana bado ipo. Watoke watangaze habari, maana Bwana yu mlangoni. Hakika hawatakawia dhambini tena. Walioonywa na kubadilika watazame mbinguni, watainuka waone Bwana wa mbinguni, waseme mioyoni mwao, huyu ni Bwana Yesu. Hakika hawatakawia dhambini tena. Walioonywa na kubadilika watazame mbinguni, watainuka waone Bwana wa mbinguni, waseme mioyoni mwao, huyu ni Bwana Yesu.
Neema wokovu ni bure, kwa njia ya imani katu haikutokana na nafsi wala matendo yetu, twahesabiwa haki bure kwa neema yake, kwa njia ya imani iliyo katika Kristo Yesu mpatanishi wetu. Nasema neema, wokovu ni bure, kwa njia ya imani katu haikutokana na nafsi wala matendo yetu, twahesabiwa haki bure kwa neema yake, kwa njia ya imani iliyo katika Kristo Yesu mpatanishi wetu.
Hakika hawatakawia Dhambini tena.
Walionywa na kubadilika,
Walioonywa na kubadilika watazame mbinguni, watainuka waone Bwana wa mbinguni, waseme mioyoni mwao, huyu ni Bwana Yesu. Hakika hawatakawia dhambini tena. Walioonywa na kubadilika watazame mbinguni, watainuka waone Bwana wa mbinguni, waseme mioyoni mwao, huyu ni Bwana Yesu. Hakika
Nipe nguvu zako Bwana, nafsi imeshindwa, nimezama katika matope mengi, nimefika penye maji ya vilindi, nimechoka. Mkondo wa maji unanigarikisha Bwana wangu, uniokoe. Mkondo wa maji unanigarikisha Bwana wangu, uniokoe. Nipe nguvu zako Bwana, nafsi imeshindwa, nimezama katika matope mengi, nimefika penye maji ya vilindi, nimechoka. Mkondo wa maji unanigarikisha Bwana wangu, uniokoe. Mkondo wa maji unanigarikisha Bwana wangu, uniokoe. Uniponye kwa kunitoa matopeni, wala usiniache nikazame. Nimekukimbilia ewe Bwana, ili nisiaibike kamwe. Uniponye kwa kunitoa matopeni, wala usiniache nikazame. Nimekukimbilia ewe Bwana, ili nisiaibike kamwe. Kwa haki yako uniponye niopoe, unitege sikio lako Bwana. Mimi maskini pia muhitaji, nimeshindwa peke yangu sitoweza, unishike Bwana wangu nisianguke. Peke yangu sitoweza, unishike Bwana wangu nisianguke. Kwa haki yako uniponye niopoe, unitege sikio lako Bwana. Mimi maskini pia muhitaji, nimeshindwa peke yangu sitoweza, unishike Bwana wangu nisianguke. Peke yangu sitoweza, unishike Bwana wangu nisianguke.
Uniponye kwa kunitoa matopeni, wala usiniache nikazame. Nimekukimbilia ewe Bwana, ili nisiaibike kamwe. Baada ya siku 4 kaburini walipoteza tumaini. Lazaro angeishi, Bwana ungekuwepo, walimwambia kwa simanzi tele. Martha na Mariamu waliomboleza sana kwa kupoteza ndugu yao. Yesu kawaambia, Lazaro hajafa bali yupumzika kaburini. Niambieni alikozikwa rafiki. Yesu kamwita akaishi tena. Alifufuka Lazaro akaishi tena. Nguvu za Bwana ajabu, neno lake lina nguvu. Mbona twaishi bila matumaini ikiwa Bwana Yesu yu upande wetu? Japo chelewa chelewa, Lazaro yu hai tena. Alifufuka Lazaro akaishi tena. Nguvu za Bwana ajabu, neno lake lina nguvu. Mbona twaishi bila matumaini ikiwa Bwana Yesu yu upande wetu? Japo chelewa chelewa, Lazaro yu hai tena. Waliokutana naye Bwana Yesu, mkombozi wa ulimwengu, walibadilika kwa mienendo yao ya zamani, mui wakawa wema. Kwa jina la Yesu watu walilishwa bora kweli, kwa Yesu ni pumziko. Kwa sala tukimwita Mwokozi wetu Yesu, yuaja kutuokoa sisi. Tazama dhambini tulikozikwa sisi sote, ndani yake tunaishi tena. Alifufuka Lazaro akaishi tena. Nguvu za Bwana ajabu, neno lake lina nguvu. Mbona twaishi bila matumaini ikiwa Bwana Yesu yu upande wetu? Japo chelewa chelewa, Lazaro yu hai tena. Alifufuka Lazaro akaishi tena. Nguvu za Bwana ajabu, neno lake lina nguvu. Mbona twaishi bila matumaini ikiwa Bwana Yesu yu upande wetu? Japo chelewa chelewa, Lazaro yu hai tena. Alifufuka Lazaro akaishi tena. Nguvu za Bwana ajabu, neno lake lina nguvu.
DJ Infinite.
Bado kitambo kidogo, anarudi Yesu Mfalme. Shida tunazopitia karibu tutazisahau. Tuyaache matendo ya giza, tutende mema, kwani mbinguni ni ya watakatifu. Je, uko tayari? Bado kitambo kidogo, anarudi Yesu Mfalme. Shida tunazopitia karibu tutazisahau. Tuyaache matendo ya giza, tutende mema, kwani mbinguni ni ya watakatifu. Je, uko tayari?
Ni kweli Yesu anarudi na ujira mkononi, kulipa kulingana na kazi ulotenda. Je, wewe umehesabiwa haki, mpendwa? Ni kweli Yesu anarudi, kila jicho litamwona.
Kitambo kidogo, anarudi Yesu Mfalme. Shida tunazopitia karibu tutazisahau. Tuyaache matendo ya giza, tutende mema, kwani mbinguni ni ya watakatifu. Je, uko tayari? Bado kitambo kidogo, anarudi Yesu Mfalme. Shida tunazopitia karibu tutazisahau. Tuyaache matendo ya giza, tutende mema, kwani mbinguni ni ya watakatifu. Je, uko tayari?
Je, una nini mkononi mwako mwenzangu? Shikilia kwa imani, usije nyang'anywa, ili ukae tayari. Yesu yu karibu, akija kukuokoa tayari umlaki.
Kitambo kidogo, Uliyebatizwa umerejelea matapiko yako ya dhambi. Je, uliamini nguvu za Bwana za kufufua wafu katika ubatizo? Tambua ya kwamba ulizikwa naye Bwana, ukafufuka naye tena. Hivyo basi enenda katika upya wa maisha. Wewe uliyebatizwa umerejelea matapiko yako ya dhambi. Je, uliamini nguvu za Bwana za kufufua wafu katika ubatizo? Tambua ya kwamba ulizikwa naye Bwana, ukafufuka naye tena. Hivyo basi enenda katika upya wa maisha. Anasema njoo mwanangu, akuita, enenda msemezane, usitie nta sikioni ukapuuze wito alokupa wewe. Imekuwaje umerejelea dhambi tena, na huko ulishatoka? Wewe jichunguze tena, utambue ni wapi ulipoanguka. Anasema njoo mwanangu, akuita, enenda msemezane, usitie nta sikioni ukapuuze wito alokupa wewe. Imekuwaje umerejelea dhambi tena, na huko ulishatoka? Wewe jichunguze tena, utambue ni wapi ulipoanguka. Sitabaki kuwa yule, maana si mimi bali ni Kristo ndani yangu. Amenipa uwezo wa kuitwa mwana wa urithi wake kwenye jiji lile. Ninajivunia nafasi ya kuitwa mwana. Nimeibuka kidedea na kazana, nikanyakue taji la johari. Sitabaki kuwa yule, maana si mimi bali ni Kristo ndani yangu. Amenipa uwezo wa kuitwa mwana wa urithi wake kwenye jiji lile. Ninajivunia nafasi ya kuitwa mwana. Nimeibuka kidedea na kazana, nikanyakue taji la johari. Anasema njoo mwanangu, akuita, enenda msemezane, usitie nta sikioni ukapuuze wito alokupa wewe. Imekuwaje umerejelea dhambi tena, na huko ulishatoka? Wewe jichunguze tena, utambue ni wapi ulipoanguka. Anasema njoo mwanangu, akuita, enenda msemezane, usitie nta sikioni ukapuuze wito alokupa wewe. Imekuwaje umerejelea dhambi tena? Ombi langu Bwana nifike kwako, ijapo njia zangu ni nyembamba, nitembee nawe Yesu Mwokozi wangu, dhoruba zijapo nitazishinda. Ombi langu Bwana nifike kwako, ijapo njia zangu ni nyembamba, nitembee nawe Yesu Mwokozi wangu, dhoruba zijapo nitazishinda. Mtakatifu Mungu Mwenyezi, alfajiri sifa zako tutaimba, malaika wengi wanakuabudu, elfu maelfu wanakusujudu, ingawa giza linatuficha, fahari tusione. Wewe utatuwezesha mbinguni makao ya raha. Mtakatifu Mungu Mwenyezi, alfajiri sifa zako tutaimba, malaika wengi wanakuabudu, elfu maelfu wanakusujudu, ingawa giza linatuficha, fahari tusione. Wewe utatuwezesha mbinguni makao ya raha.
Shika mkono, anasa kwangu hasara, tautwika msalaba, hata mji wa Zayuni nitapata pumziko, hata mji wa Zayuni nitapata pumziko.
Mji wa Zayuni
nitapata pumziko,
kwetu, mji wa Zayuni
nitapata pumziko.
Mji wa Zayuni
nitapata pumziko,
kwetu, mji wa Zayuni
nitapata pumziko. Mtakatifu Mungu Mwenyezi, alfajiri sifa zako tutaimba, malaika wengi wanakuabudu, elfu maelfu wanakusujudu, ingawa giza linatuficha, fahari tusione, wewe utatuwezesha mbinguni makao ya raha. Mtakatifu Mungu Mwenyezi, alfajiri sifa zako tutaimba, malaika wengi wanakuabudu, elfu maelfu wanakusujudu, ingawa giza linatuficha, fahari tusione, wewe utatuwezesha mbinguni makao ya raha. Mtakatifu
Kisha nikaona mji mtakatifu Yerusalemi ukishuka kutoka mbinguni, ukiwa umeandaliwa kama bibi harusi aliyepambwa kwa bwana wake. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Kisha nikaona mji mtakatifu Yerusalemi ukishuka kutoka mbinguni, ukiwa umeandaliwa kama bibi harusi aliyepambwa kwa bwana wake. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Atafuta machozi yao yote na kifo hakitakuwepo tena. Na mambo hayo yote ya awali yamekwisha toweka. Mji ule utashuka kwa mandhari makuu, Yesu akiwa ni kiongozi, tarumbeta zikipulizwa kwa ustadi mkuu. Atafuta machozi yao yote na kifo hakitakuwepo tena. Na mambo hayo yote ya awali yamekwisha toweka. Mji ule utashuka kwa mandhari makuu, Yesu akiwa ni kiongozi, tarumbeta zikipulizwa kwa ustadi mkuu. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, mahali pao hapakuonekana. Nikaona wafu wakubwa wadogo mbele yake, vitabu vyote vikafunguliwa. Tazama, wakahukumiwa sawa sawa na matendo yao. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, mahali pao hapakuonekana. Nikaona wafu wakubwa wadogo mbele yake, vitabu vyote vikafunguliwa. Tazama, wakahukumiwa sawa sawa na matendo yao. Atafuta machozi yao yote na kifo hakitakuwepo tena. Na mambo hayo yote ya awali yamekwisha toweka. Mji ule utashuka kwa mandhari Makuu, Yesu akiwa ni kiongozi, tarumbeta zikipulizwa kwa ustadi mkuu, atafuta machozi yao yote, na kifo hakitakuwepo tena. Hayo yote ya awali yamekwisha toweka. Utashuka kwa magari makuu, Yesu akiwa ni kiongozi, tarumbeta zikipulizwa kwa ustadi. Kaza mwendo tutafika makao ya wateule, mji wa ajabu, tutaishi naye Mwokozi. Nyimbo za sifa nazo tutaimba, hakuna kilio pale, kwa ujasiri tutaingia Yerusalemi. Kaza mwendo tutafika makao ya wateule, mji wa ajabu, tutaishi naye Mwokozi. Nyimbo za sifa nazo tutaimba, hakuna kilio pale, kwa ujasiri tutaingia Yerusalemi.
Ni mji ule tunautazama kwa umbali sana, mioyo yetu yatamani kuona kufika pale Yerusalemi. Kitambo kidogo Yesu atashuka na vinono alivyotuandalia kule mbinguni, watu wote tutafurahi. Ni mji ule tunautazama kwa umbali sana, mioyo yetu yatamani kuona kufika pale Yerusalemi. Kitambo kidogo Yesu atashuka na vinono alivyotuandalia kule mbinguni, watu wote tutafurahi.
Kaza mwendo tutafika makao ya wateule, mji wa ajabu, tutaishi naye Mwokozi. Nyimbo za sifa nazo tutaimba, hakuna kilio pale, kwa ujasiri tutaingia Yerusalemi. Kaza mwendo tutafika makao ya wateule, mji wa ajabu, tutaishi naye Mwokozi. Nyimbo za sifa nazo tutaimba, hakuna kilio pale, kwa ujasiri tutaingia Yerusalemi.
Infinite.
Hata lini kweli tutazidi kwa safari yetu ya kwenda mbinguni? Na sisi tunapiga hatua moja mbele na tena tunapiga hatua mbili nyuma. Japo shujaa amethibitisha kwamba nyumbani ni karibu, bado tuko pale pale, hatusongi mbele. Hata lini kweli tutazidi kwa safari yetu ya kwenda mbinguni? Na sisi tunapiga hatua moja mbele na tena tunapiga hatua mbili nyuma. Japo shujaa amethibitisha kwamba nyumbani ni karibu, bado tuko pale pale, hatusongi mbele. Twende mbele kwa ujasiri, nyumbani karibu tutafika, ishara zimeonekana wazi, mwendo unatimia. Walovunjika mioyo wainuliwe mioyo. Twende mbele kwa ujasiri, nyumbani karibu tutafika, ishara zimeonekana wazi, mwendo unatimia. Walovunjika mioyo wainuliwe mioyo.
Kinachosalia mbele yetu wasafiri, kweli ni kufika kwetu. Twatazamia mji tulioahidiwa, na sasa tuchuchumilie wokovu wetu. Tujiepushe na mambo ya ulimwengu, tuwe wakamilifu, ili Bwana Yesu atujaze nguvu. Kinachosalia mbele yetu wasafiri, kweli ni kufika kwetu. Twatazamia mji tulioahidiwa, na sasa tuchuchumilie wokovu wetu. Tujiepushe na mambo ya ulimwengu, tuwe wakamilifu, ili Bwana Yesu atujaze nguvu. Twende mbele kwa ujasiri, nyumbani karibu tutafika, ishara zimeonekana wazi, mwendo unatimia. Walovunjika mioyo wainuliwe mioyo. Twende mbele kwa ujasiri, nyumbani karibu tutafika, ishara zimeonekana wazi, mwendo unatimia. Walovunjika mioyo wainuliwe mioyo. Twende mbele kwa ujasiri, nyumbani karibu tutafika, ishara zimeonekana wazi, mwendo unatimia. Walovunjika mioyo wainuliwe mioyo. Twende mbele kwa ujasiri, nyumbani karibu tutafika, ishara zimeonekana wazi, mwendo unatimia. Walovunjika mioyo wainuliwe mioyo.
The Supreme DJ Infinite.
Yesu akielekea mji wa Naini, akiongozana na wanafunzi wake, alikutana na msafara wa mazishi, kawauliza mwaelekea wapi? Wakimshangaa wakamjibu, twaenda zika mtoto wa mjane. Wakimshangaa wakamjibu, twaenda zika mtoto wa mjane. Yesu kawaambia ule msafara, nyuma geuka, mbele mbele tembea, hakutakuwa na mazishi tena, kwani mtoto amefufuka. Nyuma geuka, mbele tembea, hakutakuwa na mazishi tena, kwani mtoto kamfufua, kamrudishia yule mjane. Nyuma geuka, mbele tembea, hakutakuwa na mazishi tena, kwani mtoto kamfufua, kamrudishia yule mjane. Yesu akwambia ulokata tamaa, nyuma geuka, mbele mbele tembea, hakutakuwa na huzuni tena, kwani magonjwa ameyaponya. Nyuma geuka, mbele tembea, hakutakuwa na huzuni tena, kwani magonjwa, dhiki, shida, tabu kaviondoa, sasa uko huru. Yesu Hakutakuwa na huzuni tena, kwani magonjwa ameyaponya. Nyuma geuka, mbele tembea, hakutakuwa na huzuni tena, kwani magonjwa, dhiki, shida, tabu kaviondoa, sasa uko huru.
Mruhusu Yesu aguse maisha yako, atafufua mambo yatakuwa sawa katika biashara, ajira, elimu,
katika familia na ndoa yako.
Hakutakuwa na huzuni tena, kwani magonjwa ameyaponya. Nyuma geuka, mbele tembea, hakutakuwa na huzuni tena, kwani magonjwa, dhiki, shida, tabu kaviondoa, sasa uko huru. Nyuma geuka, mbele tembea, hakutakuwa na huzuni tena, kwani magonjwa, dhiki, shida, tabu kaviondoa, sasa uko huru. Nyuma geuka, mbele tembea, hakutakuwa na huzuni tena, kwani magonjwa, dhiki, shida, tabu kaviondoa, sasa uko huru. Nyuma geuka, mbele tembea, hakutakuwa na huzuni tena, kwani magonjwa, dhiki, shida, tabu kaviondoa.